Ukimwona mwanaume, ukimwona mwanamke wanapooana, uko wajibu wa mwanamke, uko wajibu wa mwanaume, ambao huo wajibu wakati mwingine ni suala ambalo sio la kufundishwa, ila tumewakuta wazazi wetu wanafanya. Tumemkuta baba anafanya, tumemkuta mama anafanya. Mwishoni ule wajibu inageuka inakuwa ni tabia, na ile tabia inapoendelea, mtu ambaye hajui atasema huyu ana tabia njema, au atasema huyu mtu sijui yukoje, lakini kwa sababu anafanya ule wajibu ambao ameweza kujua kwamba natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi kama baba au kama mke ndani ya familia, au kama baba au kama mtoto ambaye anatakiwa kukifanya. Watoto wana wajibu wao ambao pia wanaukuta watoto wakifanya wenzao, na baadaye unakuwa ni tabia zao. Sasa ninachozungumza leo, wajibu wetu, wajibu wa kanisa kwa ulimwengu, au pia wajibu wa kanisa kwa Mungu. Aliyepata Wakolosai, naomba anisaidie kusoma mstari wa 9 mpaka ule wa 14.
Wakolosai wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia. Amen.
Kabla hajasoma, naomba nitoe, inawezekana wengine wakapata shida namna ya kuipata Wakolosai. Ni katika vitabu vya Agano Jipya, Biblia katika Agano Jipya, katika kitabu vya Agano Jipya unatoka Wagalatia ndio unafika mahali unaikuta Wafilipi, baada ya Wafilipi ndio unaikuta Wakolosai. Endelea.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Asante, naomba tusome tena katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 21 anzia mstari wa 12 mpaka ule wa 15.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 21 kuanzia mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya.
Asante sana, Bwana asifiwe. Katika maandiko ambayo tunasoma katika kitabu cha Wakolosai, Paulo anawaandikia Wakolosai na anamwandikia Epafra ambaye Paulo akiwa gerezani Anaiandika barua kwa Wakolosai akiwakumbusha wajibu ambao walionao kwa Mungu na kwa ulimwengu. Mungu anachokitazamia kwetu kama kanisa, wajibu wa kwanza ambao tunao kwa Mungu ni kumwabudu yeye. Wajibu wa kwanza tulionao kwanza ni kumwabudu yeye. Ametuokoa ili tupate kumwabudu. Na katika kumwabudu tunapata kufarijiana. Na katika kumwabudu tunapata kujengana. Na katika kujengana tunapata kutiana moyo. Huo ni wajibu wetu kwa Mungu. Baada ya kuokoka, baada ya mimi kuokoka au wewe, una wajibu mbele za Bwana ili kumwabudu Bwana. Na wakati tunamwabudu Bwana tunapata pia nafasi ya kujengana, tunapata pia nafasi ya kufarijiana. Jambo lingine la pili, wajibu wetu pia tunapokuja kwa Mungu ni kujifunza neno la Mungu ili tujue wajibu wetu kwa Mungu. Yesu akasema, enendeni mkawafundishe yote niliyoweza kuamuru. Yesu anatutazamia tujifunze neno la Mungu. Na mojawapo ya kazi kubwa ya kujifunza neno la Mungu ili tujue kipi kinatakiwa kwetu, kipi Mungu anakitaka kwetu, kipi ambacho tunatakiwa kukifanya. Ndio maana tupo kila siku tukija kujifunza neno la Bwana. Kwa maana nyingine, hatujafika mahali tukamaliza. Shule ya kujifunza neno la Bwana haiwezi kuisha mpaka tunapoenda kaburini. Tunapofika, tunapoenda kaburini, ndio tunasema huyu mwenzetu amehitimu. Kwa maana yake Mungu ana maarifa mapya kila kukicha, anaufunua ukweli kila kukicha, anaueleza ukweli kila kukicha. Kwa hiyo tunapofika hapa, tuna jambo ambalo tunahitaji kupokea kutoka kwa Bwana. Tunapomwabudu Bwana pia tunajifunza nini Mungu anakitaka kwangu, nini Mungu anataka. Tunataka tuyajue mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi ambayo yamebakia ninatakiwa niyatende. Jambo la tatu ambalo ni wajibu sasa wetu kwa Mungu ni kuomba. Wajibu wa tatu ni kuomba. Katika Wakolosai anasema, tangu tumesikia habari zenu hatuachi kuwaombea. Mwambie jirani yako, hatuachi kuomba mpaka tufike kaburini. Shika mkono mwambie, hatuachi kuomba mpaka tunafika kaburini. Kwa hiyo kuomba sio jambo ambalo ni la muda tu, ni la kudumu mpaka tunafika kaburini. Yesu akawaambia katika kitabu cha Isaya anasema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Sisi na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anachotamani sana katika maisha ya mwamini kuwa mtu wa sala. Sala hapa ukisoma vizuri katika kitabu cha Hawa, Mathayo anasema Yesu akawakuta wale ambao walikuwa ni Mafarisayo, waligeuza nyumba ambayo ilikuwa ni ya sala ikawa nyumba ya biashara. Wajibu wetu tunapokuja hapa kanisani pia ni kwa ajili ya sala. Sala maana yake maombi. Kwa hiyo hawa akawakuta imekuwa nyumba ya biashara, na mahali popote zilipo biashara unyang'anyi upo. Mahali popote zilipo biashara unyang'anyi upo. Na Wamegeuza imekuwa ni mahali pa kudhulumiana. Mioyo yetu Mungu ameiweka kwa ajili ya ibada.
Amen.
Mioyo yetu Mungu ameiweka kwa ajili ya sala. Na kama ameiweka, kama tukaacha kuomba, kinachofuata ni roho ya uharibifu kwetu. Kama tukaacha kuomba, kama nikaacha kuomba, roho zitakazoingia ni roho za uharibifu. Haleluya. Kwa nini tuko hapa? Kwa sababu kama ni hekalu, sisi tumekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuna mambo ambayo lazima tuyafanye. Maombi yanatufanya tuondoe roho za uharibifu ndani yetu. Zile roho ambazo zinawezekana zimeingia kwa njia nyingine au kuleta uharibifu, tunasema ni lazima ziondoke. Tunapokuwa na maombi, roho zote ambazo ni za uchoyo zinaondoka. Tunapokuwa na sala, roho zote za ubinafsi zinaondoka. Hakuna mahali pengine ambapo tunaweza tukauchoma ubinafsi isipokuwa ni kwenye maombi. Hakuna mahali ambapo tunaweza tukayadhabihu maisha yetu na yakaonekana kwenye mwanga wa roho isipokuwa ni kwenye kuomba. Anasema Mungu alikusudia sana kila mmoja awe mwombaji. Kuomba sio karama, ni wajibu wetu mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, kuomba sio karama. Mwambie kuomba sio karama. Kuomba ni wajibu wa kila muamini kwa Mungu. Ni wajibu wetu kwa Mungu kwamba sisi kama watoto wa Mungu na kama tuliojazwa na Roho Mtakatifu, wajibu wetu ni kuomba. Kwa nini tunaweza kuomba? Mambo makuu 9 yanaonekana. Kwa nini tunaweza tukaomba? Kwanza ni lazima tunaomba kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba kwa ajili ya taifa letu. Tunaomba kwa ajili ya watu wetu. Tunaomba kwa ajili ya kanisa. Hakuna kanisa ambapo litabaki litakuwa salama. Hakuna wakati ambapo familia zetu zitakuwa salama. Kila wakati kutakuwa na mambo ambayo hayajawa sawa. Hakuna wakati ambapo uchumi wetu utabaki bila kubuguliwa na adui. Kuna wakati adui ataujia, kitakachotusaidia ni maombi. Haleluya. Kwa hiyo hapa tuna wajibu wa kuombeana kama Wakristo. Tuna wajibu wa kuombea marafiki zetu. Tuna wajibu wa kuombea familia zetu. Tuna wajibu wa kuombea kanisa la Mungu. Tuna wajibu wa kuombea wamishonari, wachungaji. Huo ni wajibu wetu. Huu wajibu wetu utakwisha tutakapokufa. Tukifa ndio tutaacha. Paulo anawaandikia Wakorintho kwamba hatuachi kuomba kwa sababu ni wajibu wetu kwa Mungu. Na Samueli akawaambia Waisraeli akasema, siwezi kuacha kuomba kwa sababu nikiacha kuomba nitakuwa namkosea Mungu. Akasema nikiacha kuomba nitakuwa ninamkosea Mungu. Anasema kwa hiyo wajibu wangu, anasema nina wajibu wa kuomba. Tunapohitaji kuomba kwa ajili ya familia zetu au watoto wetu, jambo la kwanza tunahitaji, tunamwomba Mungu wayafahamu mapenzi ya Mungu. Familia zetu ziyafahamu mapenzi ya Mungu. Rafiki zetu wayafahamu mapenzi ya Mungu. Ndugu zetu wayafahamu mapenzi ya Mungu. Na haya mapenzi ya Mungu yatokee kwao. Jambo la pili, tunahitaji kupata hekima. Kama Wakristo wanahitaji wakue kwenye hekima. Biblia inasema Yesu alipokuwa anakuwa, alikuwa kwa kimo na akakuwa kwa kimo, akakuwa na kwa hekima. Ukisoma katika Luka 2 mstari wa 52 inaeleza kwamba Yesu alipozidi kukua kimo kiliongezeka.
Mwambie jirani yako nakuombea hekima iongezeke. Mwambie nakuombea hekima iongezeke. Mwambie nakuombea hekima iongezeke. Jamani, haleluya. Mwingine unaweza ukasema inakuwaje? Biblia inasema mjinga kinyamaza inahesabiwa kwa nini? Ni hekima. Kunyamaza pia ni hekima. Biblia inasema hivi, walipokuwa wanafika, wanauweza, wanavuka, wamevuka Kanaani, walipokuwa wamevuka Kanaani, wameingia Kanaani, mji wa Yeriko. Walipofika kwenye mji wa Yeriko, Mungu akawaambia siku 7 zote mtanyamaza. Hivi kweli mtu aseme unyamaze, si ndio unashawishika kuongea? Mtu akisema nyamaza, ndio yani ya kuongea ndio yanakuja. Lakini akisema ongea, ya kuongea hayapo. Lakini akisema nyamaza, ya kuongea ndio yanaanza kutokeza. Na hata wa kuongea ndio wanaanza kuongea. Biblia inasema akawaambia mtakwenda kupigana ule mji wa Yeriko, lakini mtauzunguka kwa muda wa siku 6, wote mmenyamaza. Kile nilikuwa nafikiria hekima ambayo Mungu aliwapa wale ambao ni makamanda wanaongoza lile jeshi. Amewaambia mnyamaze, na makuhani ndio wanaongoza, amewaambia mnyamaze. Lakini wale ambao wengine wana kimbelembele cha kuongea, kwao ilikuwa jaribu kubwa sana. Ukimwambia mitaa 10 atafikisha. Na kwa sababu ulimwambia usiongee na ameongea, kwa sababu lengo lako lilikuwa aongee, wewe hupati shida. Lakini Yesu aliwaambia, Mungu aliwaambia wanyamaze. Kuna wakati mwingine tunaingia kwenye mashindano au pinzani ambao Mungu anatakiwa atusaidie kunyamaza. Kuna wakati tunapita mahali ambapo vinginevyo tunaweza tukararuana, lakini kitakachosaidia yule mwenye hekima atanyamaza. Kuna wakati utapita kwenye maonezi ambayo yanahitaji usimame ujipiganie, ili Mungu aweze kuleta hekima, ili ionekane hekima kwako, ni kunyamaza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nasema tunahitaji kuombeana kwamba Mungu wape hekima, wakue katika hekima. Jambo la tatu ambalo tunahitaji kuombeana, kuishi maisha matakatifu. Kuombea wenzako waishi maisha matakatifu. Kama nilivyosema, tunahitaji kuombeana sisi kwa sisi, lakini tunahitaji kuombea waishi maisha matakatifu. Watoto wako waishi maisha matakatifu, mume wako aishi maisha matakatifu, mke wako aishi maisha matakatifu, kanisa liishi maisha matakatifu. Kwa nini? Nani anayependa familia yake iishi maisha matakatifu? Nani anayependa watoto wake waishi maisha matakatifu? Nani anayependa marafiki zake waishi maisha matakatifu? Nani anayependa wachungaji waishi maisha matakatifu, wasiishi maisha matakatifu? Kila wakati tunahitaji kuombeana waishi maisha matakatifu. Haleluya. Mwambie jirani yako, nahitaji niombee niishi maisha matakatifu. Mwambie nahitaji maombi yako niishi maisha matakatifu. Jambo la nne, tunahitaji kumwomba Bwana wazae matunda. Kuzaa matunda. Naomba mmoja nifungulie kitabu cha Yohana, sura ya Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Asante sana. Tunahitaji kumzalia Bwana matunda. Mwambie jirani yako, nahitaji kumzalia Bwana matunda. Mwambie ninahitaji kumzalia Bwana matunda. Hapa anasema lile tawi lisilofaa litafanyaje jamani? Litafanyaje jamani? Hivi likikatwa litakuwa hai? Niwaulize swali, likikatwa litakuwa hai? Mwambie jirani yako, niombeni sikatwe. Shika mkono mwambie, niombeni sikatwe. Shika mkono mwambie, niombeni sikatwe. Kwa sababu huyo anayekata anachotafuta, anatafuta ndani ya lile tawi matunda. Kama hakuyapata, hafanyi mjadala tena. Anachofanya ni kulikata. Kwa nini halizai? Hili nimeliweka, nimelipanda kwa makusudi ya kuzaa. Nimeweza kuwekeza vitu vingi kwake ili lipate kuzaa, lakini sasa badala ya kuzaa naona halizai. Kinachofuata ni kukatwa. Yesu atusaidie. Mwambie jirani yako, Yesu anisaidie. Shika mkono, mwambie Yesu anisaidie. Kama nisipozaa, hatua inayofuata ni mimi Mungu kuniondoa. Sio swala la kusema anajadiliana kwamba namna gani atafanyeje, lakini ukisoma mahali pengine Yesu anasema alipotaka kufuata akamfuata yule bwana aliyepewa nafasi ya kulipalilia na kulimwagilia, akasema nipe mwaka mmoja nimwagilie tena litazaa. Tumeachwa na Bwana, tusiondoke ili tuzae matunda. Tumebatizwa sisi na wewe ili tuweze kumzalia Bwana matunda, na tuko hapa kama kanisa ili tuzae matunda yatakayosababisha Mungu ayafurahie matunda yao. Haleluya. Mahali pengine Yesu anasema alipokwenda kwa ule mkuyu akataka ale matunda, lakini alipokwenda kwenye ule mkuyu akakuta mkuyu hauna matunda, ila nje umestawi. Baraka tunazitaka, lakini tunataka tuzae matunda. Na hizo baraka pia zipo ili zituwezeshe kuzaa matunda. Haleluya. Haleluya. Tunataka maisha yetu yaendelee kumfanania Kristo, lakini pamoja na hayo maisha yetu yawalete wengine kwa Yesu. Hebu naomba mmoja nifungulie kitabu cha Zaburi ya 96 mstari ule wa pili. Zaburi ya 96 mstari ule wa pili.
Zaburi ya 96 mstari wa pili, neno la Mungu linasema, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku.
Anasema libarikini jina lake, mwimbieni Bwana, ni jambo la baraka. Mwambie jirani yako, hapa kanisani una kipawa gani? Shika mkono hapa kanisani hapo unashiriki kitu gani? Mwambie hapa kanisani unashiriki kitu gani? Kwenye uimbaji wa kina mama hauko, kwenye kwaya ya wazee hauko, kwenye kwaya ya wazee hauko, kwenye kwaya ya watoto hauko, kwenye kwaya ya wachungaji hauko, ila wewe unaingia na kutoka. Yaani kutoka Januari mpaka Disemba wewe unaingia na kutoka, unasikiliza kwaya ya kwanza mpaka ya mwisho, unaondoka, unajikunguta, unaondoka, safari inaendelea. Mungu anasema anataka tumwimbie. Haleluya. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Kwa hiyo swala la kuimba, kwaya kuwepo kumwimbia Bwana sio swala la hiari, ni swala la kimbingu. Mungu anataka. Na wewe unaimba usije ukasema kwa sababu wamenikwaza, wamesema Wapigieni makofi akina mama. Kwaya ya akina mama ilianza kama utani, lakini inakuja juu. Inakuja juu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Wewe kutoka Januari mpaka Disemba, tukisema hata imba wimbo, hata wakati mchungaji mwingine na siku nyingine anamwambia fulani imba wimbo hata wa kizushi, nasema naomba Tabea niimbie. Hata nataka wa kizushi angalau na wewe uhesabiwe taji ya kizushi. Sema nataka Tabea aimbe. Mungu anataka umwimbie. Hajasema anachagua sauti. Tunaochagua sauti ni wanadamu, lakini Mungu aliyeziumba sauti nene nyembamba ndiye anataka tumwimbie. Kwa hiyo tunachomuomba Mungu, napomwomba Mungu, napopiga magoti namwomba Mungu, naomba Mungu inua waimbaji, inua huduma ya uimbaji kanisani, inua huduma ya uimbaji kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, wainuke wafanye huduma. Haleluya. Nasema tawi linalozaa husafishwa. Tunapoimba tunatakaswa. Tunapoimba tunatakaswa. Alafu pia tunapoimba tunakuwa na mshikamano. Tunakutana mahali ambapo tunaweza tukashikamana. Vitu vingine tunaweza tukatofautiana, lakini tunapofika mahali pa kuimba, kwa ajili ya kuimba tunashikamana, tunakuwa kitu kimoja. Jambo la pili anasema katika hilo andiko, anasema tangazo wokovu baada ya siku ngapi? Baada ya siku ngapi? Muulize jirani yako, baada ya siku ngapi? Tuna wajibu mbele za Bwana atatuuliza, una miaka 50 kwenye wokovu, uliwahi kueleza watu umeokoka? Uliwahi kuambia swala la kuokoka kwako? Uliwahi kushuhudia? Hata kama kwamba mimi naenda kushuhudia tu peke yangu, ule maisha yangu yawe ushuhuda, lakini kule kunena kwamba nimeokoka, umewahi kusema? Naomba waonyeshe mikono walio na Biblia. Nyosheni mikono. Wapigieni makofi. Wasio na Biblia, msinyoshe. Watawaona watu watashangaa, hujanunua Biblia ilivyovaa hivi, hujanunua Biblia kweli? Yaani unapopendeza Biblia imekushinda. Yaani unaponena kwa lugha Biblia imekushinda kununua. Ndio maana nikasema waache. Mungu anataka tutangaze wokovu. Kwa nini tutangaze wokovu? Wako watu wanatamani wafanane na wewe. Wako watu wanatamani wawe kama wewe, lakini hawajajua siri ya wewe, kwa hiyo hawajaijua. Na wataijua tutakaposema kilichosababisha tuwe hivi ni Yesu. Wanatamani hata wakati mwingine kuvaa kama wewe. Wakati mwingine wanatamani hata kuchana nywele kama wewe. Wakifikiri unavyopendeza ni vile unavyovaa vizuri, wasijue kwamba ndani yako iko neema ya Yesu iliyoshuka kwako ndio inakufanya uonekane hivyo. Wako wengine wanatamani wawe na ndoa kama ya kwako, hawajajua ndoa hiyo imefungwa, imejengwa kwenye msingi gani. Hawajui ulicho nacho ni nini, chanzo cha ushindi wako. Watu wanatamani wacheke kama unavyocheka wewe. Mambo ni magumu, mambo ni mazito, lakini bado unacheka. Huko nyumbani kwako bado ni mambo yameharibika, lakini hujawahi kupiga kelele kwamba yameharibika. Unapiga kelele na kumwambia Bwana, ni wewe utakayeweza kunisaidia. Tunao wajibu wa kutangaza habari za Yesu. Kwa hiyo lazima tuombe. Tunaposema nyumba ya sala, itaitwa nyumba ya sala, tunamwomba Bwana Mungu, tunataka watu wazae matunda ya kutangaza wokovu. Tuko hapa kwa sababu wako watu ambao walitangaza, walikubali kuacha vitu, waliacha shughuli zao. Wakati nilipokuwa nasoma historia ya TAG, uamsho ulioanza huko Marekani, Ulianza miaka 1914 ndio ulianza huo wokovu huko Marekani. Na huo wokovu wanasema ni kusanyiko la watu walifika mahali wakakaa kwenye dini zao. Baada ya kanisa kupoa, wakakaa wakasema, yale tuliyokuwa tunasikia kwenye Biblia mbona hayaonekani? Wakawa wanasoma Biblia, wanasoma Biblia, lakini wakaanza kusema mbona hayaonekani? Kunena kwa lugha hakupo, hiki hakipo, hiki hakipo. Kikundi kidogo wakaanza kutafakari kila ambacho kinasoma kwenye Biblia. Baada ya kutafakari, wakajadiliana, wakatafakari, wakaomba, wakatafakari, huku moyoni ni wakavu. Baada ya kufikiri sana, Bwana akawajaza Roho Mtakatifu. Alipowajaza Roho Mtakatifu mwaka 1914, alipowajaza Roho Mtakatifu, walipojaza Roho tu, kila mmoja alisimama na wajibu wake, kwamba tuna wajibu wa kutangaza Injili. Hapa kwetu wamefika kwa mara ya kwanza mwaka 1928. Sio kwamba wote kule Marekani walikuwa wameokoka, hapana, isipokuwa walijua kwamba tunao wajibu kwenda kwa mataifa mbalimbali ili wajue habari za Yesu. Vijiji vya Marekani vilikuwepo ambavyo hawajaokoka, walikuwa na wengi ambao hawajaokoka, lakini ule mzigo waliokuwa wanawiwa na Bwana mwaka 1928 ndio wakashuka Igale. Tena kuna mtu mmoja alikuwa anasema walipofika kule hawakujua lugha. Kule Igale wanaongea Likisafa, lakini lugha haikuwa kikwazo juu ya Mungu aliyekuwa ndani mwao. Haikuwa kikwazo. Mungu ndiye anayezitengeneza lugha. Walipofika pale akaanza kushuhudia, akaanza kuhubiri, hajui nitampata au simpati. Huyo hakuwa taifa letu, ni taifa kutoka mbali, amekuja tangaza wokovu. Hivi mbele za Bwana tutasemaje? Wakati mimi hata jirani yangu hajajua nimeokoka, ila anajua ni mstaarabu mzuri. Tutasemaje wakati nayefanya naye biashara hajajua kama nimeokoka, ila ananiona muungwana fulani? Hivi Mungu akiukata huo mti tutamwambiaje? Kwa sababu anasema usipozaa matunda nitaukata. Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako, Mungu atusaidie. Shika mkono, mwambie Mungu atusaidie. Mwambie Mungu atusaidie. Kwa kanisa lina wajibu wa kutangaza habari za Yesu. Na kwa sababu lina wajibu wa kutangaza habari za Yesu, ni jukumu ambalo litaisha tutakapokufa. Kwa sababu wenye dhambi wapo kila kukicha. Yaani dhambi utafikiri unasema ilikuwa afadhali ya jana, leo hii ndio mbaya zaidi. Tuna wajibu wa kutangaza hizi habari za Yesu. Lakini pia Injili ni bidhaa ambayo ni adimu na inalika kila kwa kila mmoja. Ukienda kwa mzungu ana dhambi, ukienda kwa Mwarabu ana dhambi, ukienda kwa mwanadamu yoyote duniani ana dhambi. Atakayeweza kumsaidia ni wewe uliye na Yesu Kristo. Ana shida ambazo kama shida za wanadamu, weusi walivyo ndivyo walivyo wazungu, ndivyo walivyo wanadamu wote. Lakini Mungu ametupa uvumbuzi kama kanisa, tupeleke habari za Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anataka tumzalie matunda. Hicho ndicho ambacho Paulo alikuwa anawaomba, anasema siachi kuwaombea ili wamzalie Bwana matunda. Nasema kwenye chumba changu cha sala ninasimama namwambia Bwana, nataka wazae matunda. Hawa watu wazae matunda, matunda yaweze kukaa. Jambo la tano ni kuomba kuimarishwa kiroho. Kuimarishwa kiroho. Roho Mtakatifu Tuimarishe. Muombe Bwana kuimarishwa kiroho. Jambo la sita, ili waweze kuilinda imani. Mwambie jirani yako, nakuombea uilinde imani yako. Shika mkono na kuombea uilinde imani yako. Shika mkono na kuombea uilinde imani. Swala la kulinda imani liko kwetu, sio kwa Mungu. Ndio maana Paulo anasema imani nimeilinda, vita nimevipiga. Sio kwamba Bwana amevipiga, amevipiga yeye. Tuna wajibu wa kuilinda imani yetu. Tuna wajibu wa kuishindania imani yetu. Tunapoishindania imani yetu, kuna wakati tutaingia mahali pa kudhalilishwa. Tuna wakati tutaingia mahali pa kunyang'anywa kazi, tutaingia mahali pa kufukuzwa, tutaingia mahali ambapo akili hazitakuwepo, lakini afadhali ubaki na imani kuliko hivi vitu vyote vinavyokuwepo. Haleluya. Mungu anataka uilinde imani yako. Na mojawapo ya mambo ambayo tunahitaji kuombeana, nataka hawa watu wailinde imani. Walinde imani na kuwa watu wa haki. Walinde imani zao, bado wawe watu wa haki. Kwa maana nyingine, maisha yao yawe ya haki na kila wanachokifanya kiwe cha haki. Yesu anasema maneno yenu yawe ndio, kama ni hapana yawe. Na mahali pengine anasema kila mmoja aseme na kweli na mwenzake. Kila mmoja aseme na kweli na mwenzake. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa ananisimulia kisa hiki. Anasema yeye aliwekwa benki. Kule benki alikuwa kitengo cha kuchoma noti chafu. Yaani noti zote zilizochafuka yeye kazi yake ilikuwa ni kuzichoma. Na wakatafuta atakayeweza kuchoma lazima awe mlokole hapo. Sasa kama sio mlokole, si atazipitisha upande wa pili. Sasa anasema katika haya mazingira akawekwa hapo. Nachozungumza kuilinda imani na kuwa mtu wa haki. Nyumbani umeacha hakuna chakula, alafu unachoma noti. Unaacha watoto wamefukuzwa ada, unaacha kodi ya nyumba haijakaa sawa, na huyu ambaye ni mwenye nyumba ametoka asubuhi na kukubuguzi sana, alafu unaingia kuzichoma noti. Ni maburungutu kwa maburungutu unachoma. Sasa hapo ni Mungu na wewe. Yaani unazichoma, hakuna anayejua, ila lazima uzichome kwa sababu huo ndio wajibu wako uliopewa kwenye ofisi kuchoma. Na wamekuamini kwamba mlokole wewe ndio unatakiwa kuchoma. Anasema yule mpendwa akaweka zile noti. Akaja mwenzake akamwambia, bwana, hivi tunazichoma na njaa hivi nyumbani kweli? Na mlokole akaona anachoongea lakini ni kweli. Akamwambia, nyumbani tumeacheje? Akasema, mimi bwana naziweka za kwangu hapa, ila ukinitaja mimi nitakuruka. Sawa sawa. Akazichukua akazificha alikozificha. Yule mwenzake sasa mlokole ambaye anailinda imani, roho inasema choma chukua, choma chukua. Anayejua nani? Choma chukua. Anaingia ndani, anarudi nje. Mwenzake amekurupuka nazo ameenda kuzificha alikozificha. Mwishoni ikashinda ya chukua. Akazichukua na yeye, wakati anarudi nyumbani akaondoka nazo akazificha. Roho anafanya kazi. Asubuhi anamwangalia bosi wake, anashindwa kumtazama usoni. Anamwangalia bosi wake, anatetemeka, analia. Anamwambia, kwani nini? Nini? Roho anasema, wewe imani bwana umeshindwa kuilinda. Na wamekuweka hiki kitengo, wewe mlokole ndio Akahangaika, kazi hazifanyiki, kila kitu hakifanyiki, kila kiendapo hakifanyiki. Roho akamkosesha amani kabisa kwamba hakuna. Mwisho akamwambia mkuu, mimi zile pesa sijachoma, umezipeleka wapi? Nimezipeleka nyumbani. Kwa nini umesema? Sema Roho Mtakatifu amenihukumu sana. Unajua, ukiwa mtu wa haki, hata kama hakuna anayekuona, utahukumiwa moyoni. Hata hakuna anayeweza kusema umefanya, utahukumiwa kwa sababu Roho Mtakatifu atazungumza juu ya tabia zako. Ndio maana anasema namuomba Mungu muwe watu wa haki. Na hili ndio tunahitaji kuombeana. Nataka watakatifu wawe watu wa haki, kwa sababu shetani huwajaribu. Kwa nini anawajaribu? Anawapeleka mahali pa fedha wakiwa na mahitaji, anawapeleka mahali ambapo wana shida, lakini anawapeleka. Lakini Mungu anataka watoke wenye haki. Anasema yule meneja, wakawaita wana polisi pale, wakawaita, akasema mchukueni huyu. Wakamchukua, akasema eleza, akasema jamani, mimi nimechukua zile fedha. Kwa hiyo sheria inasemaje? Sheria inatakiwa ufukuzwe. Umeziweka wapi? Akasema twendeni niwapeleke. Akawapeleka. Biblia inasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama ana ibada moyoni mwako, chochote kisicho haki hutakuwa na uwezo wa kukificha, utakiweka wazi, kwa sababu unachotafuta Mungu akusaidie. Ushahidi wa wanadamu una kikomo. Kama nilichokuwa nimesema, nasema huwa mtu usipozaa mtaukata. Sasa umechukua pesa hujazitumia ukadondoka ukafa. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Wewe umesema kwa kweli mimi naona maisha ni mazuri, na mimi naona maisha ni mazuri. Nataka niwaambie ahadi za shetani siku zote ni za uongo, ni za Mungu peke yake ndio za uhakika. Anasema akasema bora niache kazi, lakini mahusiano yangu na Yesu niyarejeshe. Wakamfukuza kazi, akawapelekea zile fedha. Walipozichukua zile fedha wakasema sawa, akasema chukueni, na wakamfunga, lakini ana Yesu Kristo. Wangapi? Mwambie jirani yako, mara ya mwisho ulipojaribiwa ukiwa peke yako ilikuwa lini? Shika mkono, ulipojaribiwa ulikuwa peke yako ilikuwa lini? Usimwambie ulifanyeje, kwa sababu tutavuruga watu hapa. Kumbuka, shetani siku zote huja atujaribu, na lengo la kutujaribu atuondoe kwenye imani. Lengo la kutujaribu atuondoe kwenye msingi wa Mungu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Warusi. Wakati ule Urusi walikuwa wao wamezuia Ukristo. Sasa kile kitabu nikakisoma, yuko baba na mke wake wameokoka. Wakati wameokoka wakasikia, wakati ukomunisti na nguvu, akasema hivi, yule mkomunisti akasema hakuna Mungu. Kwenye mkutano mkubwa akasema nimesema hakuna Mungu. Akaongea hakuna Mungu. Wamekaa na mke wake hapo, wameokoka. Mke wake akamwambia, mwanaume, sema yuko Mungu. Akamtazama, nimesema sema yuko Mungu. Nitakuacha, sema nimesema, sema yuko Mungu. Anamtazama, tazama watoto wake, akasema nimesema, sema yuko Mungu. Akasema nikisema mimi nitakuwa aibu. Mimi nitakuacha hapa, utabaki na watoto, nitakwenda kufungwa. Afadhali wewe useme yuko Mungu, utaondoka, utaenda, mimi nitabaki na watoto. Sema yuko Mungu. Kwa kujikakamua sana akasema, jamani, nasema yuko Mungu. Walimwangukia, walimpiga, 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 wakamsweka ndani.
Walipomsweka ndani, anasema kile kitabu kinasema hivi, chai ya asubuhi ilikuwa ni haja ndogo. Yaani chai ya asubuhi wale maaskari wanatengeneza haja ndogo, wanasema leteni, hii ndio meza ya Bwana, kunywa, hii ndio divai. Haja ndogo anakunywa, anaendelea kunywa, ndio anasema kunywa, lakini akaona ni afadhali ninywe haja ndogo, roho yangu ina Mungu kuliko nikakatae hakuna Mungu wakati yuko hai. Anasema katika haya mazingira, anasema nikaenda, wakanipiga, wakanichukua mbele, wakachukua watoto wangu. Walipowachukua watoto wangu, anasema walimpiga mmoja ili niumie sana, waone nitaiacha imani. Anasema walinipiga, walinipiga, baada ya kunipiga nikazimia. Nasema nilipozimia nikawaza moyoni mwangu kwamba mimi, walipokuwa wanampiga mtoto wake, anasema akazimia. Alipozimia yeye akasema sasa nataka niache imani ili nimuokoe mtoto wangu. Anasema mtoto wake alipoinuka akamwambia, baba, endelea na imani, mimi natangulia kwenda kwa Bwana, utanikuta. Ukiacha imani hautanikuta. Akasema usiwakubalie hawa wanaosema hakuna Mungu, endelea kusema yuko Mungu, mimi natangulia, nitakufa, utanikuta. Akapigwa yule mtoto akamalizika pale pale. Mwandishi wa kitabu anasema, yule baba anasema kila nikitaka kushindwa majaribu namkumbuka mtoto wangu ametangulia. Anasema kila nikipita na yakumbuka yale mapito magumu ambayo nimeyapitia, kwamba yote nimeyapitia, je, itakuwa ni bure? Mungu anataka umzalie matunda. Tupo kwa ajili ya kuzaa matunda, hata kama ni dhiki, hata kama ni shida, hata kama ni mateso, lakini lazima tuzae matunda. Wanakubali hawakubali, lazima tuzae matunda. Wakati naendelea kusoma kile kitabu, anasema baadaye wakamrudisha ndani, walipoona mtoto wake amekufa hajaiacha imani, wakamwacha. Baadaye wakampiga na mke wake karibu kumuua, wakampiga sana, hakuiacha imani. Anasema wote walionipiga nilikutana nao gerezani. Anasema wakati wananipiga nikawaambia, wewe unayenipiga utanikuta na wewe ndani. Alipopigwa kesho yake Yesu aliwatokea kwamba nyie mmempiga mtu wangu na nyie lazima muokoke. Haleluya. Nisikilize Mungu, watu wa Mungu, nisikilize kanisa. Mungu ametuweka tuilinde imani, na ni lazima tuombeane kulinda imani zetu. Imani zetu zinajaribiwa na mengi. Imani yetu zinajaribiwa na mambo mengi ambayo yako yakizuka kila wakati. Jambo lingine ambalo tunatakiwa kuombeana, kumwomba Mungu, kuwaombea watu wa Mungu wawe na shukrani mbele za Bwana. Kuomba watu wa Mungu wawe na shukrani mbele za Bwana. Hakuna tunachomiliki kwa nguvu zetu. Tukiondoa mkono wa Mungu hakuna tunachoweza kumiliki. Vyote tunafanya, vyote tunatenda, lakini tunazamia mkono wa Mungu kuwa pamoja na sisi. Jambo lingine ni kuonyesha upendo wa Mungu kwa wengine wasiomjua Yesu. Tunapoishi, mahali pengine anasema mkipendana ninyi kwa ninyi, watu wakajua nyie ni wanafunzi wa Mungu. Kuonyeshana upendo wa sisi kwa sisi, kwamba nasema watakapokuwa wanatuona watu watajua sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Mwisho, kuombeana kwa wakweli kwa nafsi zetu. Kuombeana kuwa wakweli kwa nafsi zetu. Nafsi yako ina uwezo wa kuongea, ina uwezo wa kusema na ina uwezo wa kuzungumza.
Ukisoma katika Biblia inasema yuko mtu mmoja kwenye Biblia anasema alichuma vitu vingi sana. Anasema alilima vikastawi, akasema akajenga vihenga, akasema nafsi yangu, akaiambia nafsi yangu, nafsi yangu ufurahi kwa sababu mambo yamefanya nini? Akaiambia nafsi yangu. Mwambie jirani yako, iambie nafsi yako iwe na shukrani. Shika jirani yako, iambie nafsi yako iwe na shukrani. Mwambie, iambie nafsi yako iwe na shukrani. Anasema nafsi yangu ufurahi, unywe. Yaani nafsi ina uwezo wa kusikia, ina uwezo wa kuambiwa na ikaelewa, unaweza kuambiwa na ikafanya. Anasema, akasema, ewe mjinga wewe, nani aliyekwambia kwamba siku ya leo utakuwa salama? Uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Vyote tunavyovifanya viko kwenye mkono wa Mungu. Mungu anataka kanisa la Bwana liwe kanisa la sala. Na unapoamka wakati wa kuomba, una wajibu wa kuombea wengine. Unapoamka kuomba usiku wa manane, na haya maombi sio ya chakula. Jamani, haleluya. Sio ya wakati wa chakula. Wakati wa chakula si wote, kwani ya maombi ya saa ya chakula kwani tunaweza tukaomba? Mkumbuke Abdala, mkumbuke Samsoni, nini na nini, huku si kitaungua. Na huku nikisema mkumbuke fulani, si panya atadokoa. Mkumbuke fulani, si njaa zitaongezeka. Haya maombi ni baada wewe ukiwa peke yako, nafsi yako. Daudi anasema nitaamka usiku wa manane, nitalalama, nitamwambia Bwana. Anasema nitaamka mchana, nitainuka mchana, nitamwambia Bwana. Swala la sala ni la wewe na mwili wako na roho yako. Tafuta muda wa kuomba. Tafuta, wewe ni mtu wa maombi. Maombi kama nilivyosema sio karama, ni wajibu wetu kwa Mungu, kwa kila mmoja. Roho yuko ndani yako, ametufanya sisi tu hekalu lake. Na kama tu hekalu lake, tuna wajibu wa kuomba mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, nina wajibu wa kuomba mbele za Bwana. Mwambie nina wajibu wa kuomba mbele za Bwana. Vile tunavyotatua matatizo yetu kwa kumwomba Bwana, ndivyo tunavyowekeza kwa kizazi tulicho nacho ambacho na chenyewe kitapita kwenye matatizo, kitamuomba Bwana. Shetani atasema mwili wako utakufa. Sawa? Lakini maombi yote lazima nifunge na kuomba. Si yako maombi mengine ya kuomba. Mpaka nifukuzwe kazi ndio nikimbilie kuomba. Kuomba ni tabia na ni wajibu wetu mbele za Bwana. Ndio maana Yesu akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Mwili wako upo kwa ajili ya sala. Maisha yangu yapo kwa ajili ya sala. Kama Yesu ameniacha, nipo kwa ajili ya sala. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Usisubiri mambo yameharibika ndio uweze kuomba. Tengeneza utaratibu wako wa kila wiki. Tengeneza utaratibu wako wa kila siku mbele za Bwana. Na unapoomba usiombe kwa ajili ya mambo yako mwenyewe. Hapa nimesema kila unaposimama kuomba, kwanza kumbuka familia yako. Kumbuka kanisa la Mungu. Kumbuka washirika wenzako. Kumbuka marafiki zako. Kumbuka wachungaji wako. Kumbuka wamishonari wako. Kumbuka ndugu wa karibu. Haya maombi nikiorodhesha hapa, ukiyataja kwa uaminifu, hapa sio chini ya masaa mawili. Sio chini ya masaa mawili ukianza kuomba. Yale maombi ya dakika 10 ambayo unaomba huku unafukuzwa. Yaani unaomba huku juu kila kwa chapana.
Mungu amekuweka kwa ajili ya kuomba. Na pia tupo kwa ajili ya kutangaza Injili. Kanisa mojawapo ya vitu ambavyo linatakiwa likuwe liongezeke ni kuhubiri. Haleluya. Mwambie jirani yako, unawapenda vibaka? Shika mkono, unawapenda vibaka? Mwambie utawaondoaje? Ukiwapeleka polisi unakutana nao siku ya pili. Yaani ukipeleka polisi tu kwa sababu unakutana nao siku ya pili, unakutana nao mchana. Nilisema wawekwe ndani wakae, wanasema sheria hazituruhusu. Lakini huyu ndiye amenifyeka, huyu ndiye amenyang'anya simu. Wapeleke kwenye jiko la maombi. Vibaka na mkamata huyu, kibaka huyu na kamata Yesu, zungumza nao. Badilisha, jitengenezee wigo. Wakija kwako wakutane na Yesu, wakamatwe waokoke. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sheria haziwezi kusaidia. Kwa sababu msimamisha sheria ndio mvunja, anayetengeneza sheria ndio mvunja. Mbona msemi hamjui? Mtengeneza sheria ndio mvunja sheria. Waliotengeneza pesa namna ya kuziweka vizuri ndio wezi wenyewe. Wana wakwambia namna ya kuiba, wao wameficha ili wakitaka kukuibia wakuibie. Wanasema viko salama. Nisikilize watu wangu. Tuna wajibu wa kuombea. Tuna wajibu wa kuomba juu ya majirani.